Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegedela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana, mfalme wa muziki hapa nchini kwetu Tanzania, kufunguka mazito juu ya kwa nini amekuwa kimya baada ya kututambulisha kuwa ana redio yake pamoja na TV inayojulikana kwa jina la Clown FM pamoja na Clown TV. Tokea tutambulishe wiki kadhaa zilizopita bana, zimekuwa kimya kwa maana kwamba hazikuwashwa mpaka hivi sasa, kwa maana kwamba hakuna Clown FM mpaka hivi sasa ambayo ikisikika kwenye radio, lakini vile vile hakuna Clown TV, I mean Clown TV ambayo inasikika kwenye television yoyote na kuonekana matangazo yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kilikuwa kinawachanganya watu wengi sana kusema kwamba labda yale ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba Alikiba labda hizi media sio za kwake, na ni kutokana na kukosa pesa ambazo alikuwa nazo bwana mkubwa Alikiba, kumaanisha kwamba hana uwezo wa kusimamia media, kwa maana kwamba hatakuwa na uwezo wa kuendesha media. Nini baada ya taarifa ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kuendesha media bana sio jambo rahisi, na tunaona mpaka hivi sasa media kubwa hapa nchini Tanzania inajulikana kwa jina la ITV the Super Brand bana kuyumba sana kiuchumi mpaka kufikia hatua kusema kwamba siku yoyote na saa yote hivi sasa huenda ikafungwa hii media. Kwa hiyo kwa mujibu wa media kubwa kama ITV bana, na hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba cha kusema kwamba amezindua media zake, kiukweli watu walivyo relate wakasema kwamba huenda bwana mkubwa Alikiba naye pia yakamshinda bwana, kwa sababu kuendesha media sio kitu chepesi, kwa maana kwamba kama vile alifuata nyayo na kuiga kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ana uwezo wa kipesa. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya ndugu yetu Alikiba bana kufungua media wiki kadhaa zilizopita, lakini media hizo kuwa kimya kabisa mpaka hivi sasa, kutosikika wala kuonekana bana kwenye television yoyote, jambo ambalo lilizua mijadala na gumzo kubwa sana. Sasa siku ya jana bwana ndugu yetu Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na kituo cha habari hapa nchini Tanzania baada ya siku ya jana kumwona bwana mkubwa Alikiba akiingiza timu yake inayojulikana kwa jina la Clown FM kwenye ligi ambayo inajulikana kwa jina la Ramazan Ligi, au unaweza kaita Ramazan Cup, ambayo imeanzishwa kila, ina maana hii Ramazan Cup imekuwa ikianzishwa kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumekuwa na Ramazan Cup. Sasa bwana mkubwa Alikiba bana, Ramazan Cup hii ya mwaka huu ameingiza timu yake inajulikana kwa jina la Clown FM, kwa maana kwamba ni ligi, I mean, ni timu ambayo imeitika kwa jina la redio yake ambayo ameifungua, ambayo ndio imezua mijadala kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mbona Alikiba amefungua hiyo redio, kwa maana kwamba amefungua hii media television pamoja na radio, lakini hazikuwahi kusikika kwenye redio yoyote ile, wala hazijawahi kusikika kwenye television yoyote. Kwa hiyo mijadala ilikuwa mingi sana. Sasa bwana mkubwa Alikiba bana, siku ya jana baada ya kuingiza timu yake kwenye ile Ramazan Cup na kupokea kipigo bana cha magoli kadhaa ambayo yalitangazwa siku ya jana kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania cha Azam TV HD Sport 3, na kuonekana bwana mkubwa Alikiba bana akizungumza baada ya timu yake kupokea kipigo na kusema kwamba ni kweli amepokea, lakini ni matokeo na next time watafanya poa, na kwa maana kwamba bado hawajatoka kwenye, I mean, timu yake haijatoka, lakini amesema na kueleza kwamba next time watapata matokeo mazuri, kwa maana kwamba bado mechi zingine zinaendelea baina yao. Sasa baadhi ya waandishi walijaribu kutaka kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye media yake ya Clown FM pamoja na Clown TV. Mbona tokea amezindua wiki kadhaa zilizopita amekuwa kimya bila kuzungumza jambo lolote, na wala hatukuona hizi media zikionekana kwenye radio yoyote wala kwenye television yoyote, au ni yale ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao wanamchukia bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba hii media sio ya kwake na huenda ikawa labda imemshinda. Kwa hiyo swali hilo ambalo aliulizwa bwana mkubwa Alikiba juu ya kushindwa kuendesha hii media, kiukweli lilifunguka mazito kwa mashabiki ambao wanatamani kufahamu media yake inaendeleaje bwana. Kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Alikiba, alisema ya kwamba media yake ya Clown FM pamoja na Clown TV bana soon zitakuwa visible na kila mtu atazisikia, lakini wamesimama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupisha huu mfungo, lakini baada ya hapo bwana mkubwa Alikiba as soon as possible atatambulisha tarehe rasmi ya kuzindua, I mean, ya kuzindua kweli hii FM yake pamoja na television yake, kwa maana kwamba atatangaza tarehe rasmi ya uzinduzi, ambapo na kusema ni radio gani ambayo itasikika pamoja na television ipi ambayo itakuwa inarusha matangazo ya TV yake bana. Lakini kwa sasa hivi media zake bana kiukweli tokea ametutambulisha zimekuwa kimya. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, ameibua mizozo na maelezo mengi mtandao wa kijamii kusema kwamba Hii ni media gani sasa mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, media gani ambayo inafuatilia mambo ya kidini? Naye bwana mkubwa Alikiba bana, hichi kitamshinda kwa sababu mambo ya media unahusishaje na masuala ya dini bana? Yeye angefungua tu media yake kwa sababu media haihusiki na masuala ya mfungo wa Ramadhani, au amekuwa akizungumziwa kama vile watu wanavyozungumza kusema kwamba tokea afanye uzinduzi pesa labda zimemuishia, kwa hiyo anaanza kujichanga changa tena ili aweze kuisimamisha media yake. Kwa hiyo ni maneno ambayo anazungumza sana baada ya ndugu yetu Alikiba kufungua kauli kama hii kusema kwamba as soon as possible baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atatangaza tarehe rasmi ya kuzindua redio yake na kutaja frequency ambazo zitakazopatikana kwenye redio yake pamoja na television ambazo zitakazokuwa zinarusha matangazo ya TV yake inayojulikana kwa jina la Clown TV. Kwa hiyo kila mtu akae kwa kutulia, mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wakae kwa kutulia, kwa maana kwamba Alikiba bwana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ataachia redio yake na kutoa frequency za hiyo redio pamoja na kuzindua television yake ambayo pia atataja ni channel ipi ambayo itakayokuwa inaonesha au kurusha matangazo ya TV yake inayojulikana kwa jina la Clown TV. Ni kitu ambacho for sure watu wamekaa kikisubiri, na wengine wamesema kwamba kwa nini wasanii wamekuwa ni watu ambao wakisingizia sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuna nini kama watafanya mambo yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mtu anakuwa busy katika swala zima la kwenye toba, kwa hiyo ni ngumu sana kufuatilia baadhi ya matukio ambayo atakayokuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Alikiba amekizungumza huenda ikawa liko sahihi, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia yuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hata bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, hii media yake ya Wasafi Media hakuifungua kipindi cha Ramadhani, aliongojea mpaka Ramadhani ilipoisha ndo akaifungua na ikawa visible, kila mtu akawa anaiona na kuisikia redio yake pamoja na television, na kiukweli imetrend mpaka hivi sasa, imeshika mizizi nchi mbalimbali, ambaye ni ndani na nje ya nchi tofauti tofauti za Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure Diamond Platnumz naye pia alikifanya, na bwana mkubwa Alikiba naye pia amefuata nyayo za bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya kuzungumza kauli kama hii ambayo kusema kwamba media yake ataifungua baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba cha kusema kwamba media yake ya Clown FM pamoja na Clown TV hata zitakuwa visible mwezi huu mtukufu wa Ramadhani baada ya kuisha siku ya Idi, kwa maana kwamba siku ya Idi huenda tukawa tumekula Idi huku tukisikiliza radio ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na television ya bwana mkubwa Alikiba tukiona matangazo yake. Unahisi kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba kitakuwa na mashiko kweli, au imekuwa tu ni rumors ambazo zinaendelea kwamba hii media sio bwana mkubwa Alikiba, na kama ni ya kwake ameishiwa pesa ambazo za kuiendesha hii media? Unadhani kwamba ni kweli hizi rumors ambazo zinaendelea kwa bwana mkubwa Alikiba? Unadhani kwamba atatutambulisha kweli media yake baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kututambulisha hiyo radio pamoja na television yake? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. Hope umeenjoy. Wapi tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio update nyingine kazi zaidi ambazo zitakuwa na trend Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.